Mchujo wa kitaifa wa mwaka huu wa michezo ya Olimpiki ulishirikisha wanariadha 300 uwanjani Nyayo. Wanariadha hao walikuwa wakiwania tiketi za Paris.
Best of the best, apart from the Olympics. And therefore, there will be so many other events coming up. And so let us support these athletes. We would also like you to make sure that you become good examples wherever you are, whether in the Olympics, whether you are here in Nairobi, whether you are in the village, whether you are in school.
I think as we go to Olympic Games, you have seen it today. We are not going to leave anything unturned. We will make sure they will be able to represent us fully as a nation. Now that we have been handed over as National Olympic Committee of Kenya, I just want to welcome them back to National Olympic Committee.
Baada ya mashindano ya siku mbili, ni wanariadha 35 pekee waliofuzu kuiwakilisha Kenya huko Ufaransa.
I think by now my body is responding well. I went to Bahamas. Unfortunately, I didn't be able to perform, to participate. I just fall sick. And at the moment, we came back into drawing board with my coach, and we say now we're going to try it at the Kenyan trials. And as you can see, we went up getting the national record, 3:11 is nice, and it's placed us to number 14 in the world.
I was really happy when I received a baton from Sanayek, and I was like, I remember 2017, we were learning together with Sanayek, and I was like, I'm just waiting the baton from Sanayek, then I go. And it was a big achievement to me and my team. To run a national record, it's not easy.
Miongoni mwa waliofuzu Ferdinand Omanyala ambaye leo ameshinda mbio za mita 100.
For me, it's something that I'm so excited about. And coming into this championship, I mean, the part of the race, the part of the season, I mean, we did not do much. Like I said, we were just doing touch-ups. So we are going to do much into the Olympic camp. So if we are doing little and I'm running 980, so the competitor should be very worried.
To be honest, I'm overwhelmed and I'm really happy. I'm getting position 2 and still lowering my time, and I'm really excited and looking forward to the next.
Na Faith Kipyegon ambaye ameshinda mbio za mita 1500.
Happy now I'm back to the track and I really thank God. I'm surprised. I wanted to execute as fast as possible and see what was possible at the finish line, because people think that you can run fast at the altitude, but I wanted to see if I can run fast or is it the weather, is it going to affect me in any way? But I really thank God it didn't. It didn't affect me, and I'm really grateful I ran that quick.
Kwa zaidi ya miaka 10, Kenya imekosa medali katika mbio za wanaume za mita 3000 za kuruka viunzi na maji. Kulingana na Ezekiel Kemboi, Kenya sasa ina uwezo wa kurejesha taji.
Wako wazuri, nimekuwa nao mara mingi na hata leo nimeona vile wanaruka, tactics yao iko sawa. So nafikiri ile kitu sasa tukienda kambi tutafanya marekebisho kadhaa kwa upande wa speed kidogo na tactical kuruka. But nataka niwahakikishie Wakenya kule Paris, kwa hao watatu watachukua 1 2 3, but sijui ni nani, but medal zote zitakuja Kenya. Asante.
So first of all, niko na furaha sana kwa ku make team kwenda kupresent Kenya kule Paris. So nasema niko na furaha, nashukuru familia, nashukuru coach wangu, manager and all my fans wenye waliniona. So ilikuwa kitu ya maana ni kukata team. I think saa hii tunarudi for training. I think at place tunaenda zingine.
Kikosi cha Kenya cha Olimpiki kinatarajiwa kuingia kambini Jumanne wiki ijayo. Huku mbio za kufuzu mashindano ya Olimpiki zikiwa zimefika tamati katika uwanja huu wa Nyayo, wanariadha wa Kenya ambao hawatakuwa wamefuzu wana hadi tarehe 30 mwezi huu kufuzu kwa mashindano hayo. Miaka 4 iliyopita timu ya Kenya ilizoa medali 10 katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo. Mwaka huu timu hiyo inalenga kung'aa hata zaidi.
Nikiripotia runinga ya K24 kutoka uwanja wa Nyayo, mimi ni Chris Migwambo.